Yes, abana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz tunazibeba brand Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. La leo tuna battle kuhusiana na jinsi ambavyo huwa wasanii wanapata tabu kuweza kushuti video zao. Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo mara nyingi wasanii huwa wanakutana nazo kwenye harakati zao, hasa pale wanapokuwa wanaandalia vitu vizuri nyie mashabiki zao. Yani kumekuwa kuna vitu vingi sana, unaweza ukazani kwamba ni rahisi tu unapoiona video tayari wameiupload YouTube na nini na vitu vingine kama hivyo, unajua kabisa hichi kitu ni rahisi na hata wewe pia unaweza kufanya. Ni kweli unaweza kufanya, lakini inabidi uwe umeamua kujitoa na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unaweza ukawa umeandaa watu kufika location ukajikuta uko peke yako. Hiyo ni changamoto moja wapo kubwa sana, hasa watu wengi wanaoshutia mji wa Dar es Salaam. Kumekuwa kuna vitu kama hivyo, yani mnapanga location, kufika sehemu ya location unasikia mara mwingine usafiri sijui nimeshindwa kufika na vitu vingine kibao. Lakini kufuatia video ya kwake Billnass pamoja na Rayvanny, wimbo wao mpya, wanaonekana kabisa kulikuwa kuna mtanange katika kuchagua zile sini za watu wakawa wanabishana wanafanya nini. Kwa hiyo huwaga kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye kushoot video mpaka unaiona imekamilika. Ni kitu cha dakika 2-3, lakini huwa kinachukua mpaka siku 2-3 kuweza kukamilisha na kuedit inachukua pia muda mwingi tu. Kwa hiyo muziki bana una mambo yake mengi sana. Kama hapo nitakuonesha video ukiona kabisa kina Rayvanny walivyokuwa wanabishana kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea location. Unamuona Rayvanny, umeona bana. Kwa hiyo vitu vinakuwaga vingi sana sana. Ni wazi kuwa tu watu wanatakiwa kuheshimu kazi ya sanaa, kwa sababu kama hapo umeona watu wanapishana, wanavutana ili kusudi tu kuwaletea mashabiki kitu kizuri, afu unakuta kuna shabiki anaenda kwenye comment YouTube anatukana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huwa kuna wasanii wengine inawakata, kuna mwingine hana uwezo wa kuvumilia matusi na vitu vingine kama hivyo, unakuta mtu inamkata. Kwa hiyo tujaribu kuheshimu kazi za watu, kazi ni ngumu sana na vitu vingine kama hivyo bana. Karibu sana kwenye Business Battle, na unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho unaweza ukashare na sisi ambacho umewahi kukutana nacho kwenye masuala mazima ya kushuti na vitu vingine kama hivyo, kama walivyokutana navyo kina Rayvanny Vanny Boy.
Hivyo. Wewe mzee mbona unakaa mbali? Ongea ukweli. Hii shoti nilikwambiaje mimi? Eh? Hii shoti nilikwambiaje mimi? Shoti yangu. Muulize.